Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mtazamaji wa Drama TZ, bwana, leo tena nakuletea update nyingine hii hapa inahusiana na Harmonize. Bwana Harmonize kama unavyofahamu ni kwamba anataka kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Ushamba, lakini ngoma hiyo imesuasua kidogo katika swala zima la kurelease kwa sababu ameshafanya release party, yani party ya kutambulisha wimbo huo, lakini bado hajaiachia ngoma hiyo. Hii hapa bwana inatokana na swala zima la kutokuwepo kwa matumizi ya mitandao kwa sasa hivi, yani internet kidogo ni issue ambayo inasumbua kidogo kwa upande huu wa pande za Tanzania. Kwa hiyo hiyo imesababisha kazi hiyo ya Harmonize kusuasua na kuchelewa kutoka. Na yeye mwenyewe pia Harmonize ameligusia hilo kama ulivyocheki katika baadhi ya video ambazo zimepita ambazo nimeposti katika channel hii hapa. So kitu ambacho kime happen bwana hivi karibuni kuhusiana na ngoma hiyo mpya ya Harmonize ni kwamba kuna kitu kingine ambacho kimetokea sasa hivi ambacho kimeanza kukamata tena mitandao ya kijamii sehemu tofauti tofauti. Ni kwamba kuna siku chache tu zilizopita ilikuwa ni birthday ya Sara, namzungumzia Sara, mpenzi wa Harmonize. Sasa ni kwamba katika birthday hiyo bwana Harmonize mwenyewe alikuja aliposti picha ya Sara kisha akaweka caption ambayo inasomeka kwamba "Thank you Queen for 4 years, God bless you, enjoy your day, I wish you all the best on your big dreams." Akamtagi pale Sara, yani akiwa anamaanisha kwamba ni kwamba anamaanisha kwamba happy birthday kwa malkia wake, kwa malkia wa miaka 4 yake, na anamtakia kila laheri katika ndoto zake kubwa, akiwa anamaanisha kwamba ni anamtakia kila laheri kwa miaka 4. It means kwamba amezungumzia miaka 4 ambayo ameishi naye Sara tokea wawe katika mahusiano. Hii imeanza kuleta chachu, imeanza kuleta fununu kwamba wawili hawa inasemekana wameachana, ambapo pia vile vile sio hivyo tu, pia vile vile ni kwamba kuna posti nyingine ambayo imepostiwa na moja kati ya vyombo vya habari hapa Tanzania, ambapo kumekuwa imezungumzia issue nzima, posti hiyo ya kuhusiana na issue ya wao kuachana. Hiyo posti imehusiana na issue ya Harmonize na Sara kuachana, na Sara amechukua posti ile na akaweka katika Insta story yake akiwa anamaanisha kwamba ni issue ambayo ni kweli, kwa sababu kama angekuwa ni uongo angeandika pale ni fake news au la, lakini ameposti tu, hajaweka, ameweka katika Insta story yake pale juu, lakini hajaweka chochote. Hii inamaanisha kwamba kuna kitu fulani au ana support hizi fununu za kuachana zikawa ni kweli au ni kiki tu kwa ajili ya kuandaa ujio wa wimbo mpya wa Mshamba ambao ni wimbo wa Harmonize. Dondosha maoni yako katika comment section na pia vile vile kuwa karibu na channel hii kwa ajili ya update zaidi.